Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni klabu ya Yanga kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho la CRDB Bank. Pia utafahamu yaliyomo kuelekea sherehe za ubingwa zinazotarajiwa kufanyika tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
I love you, Yanga. Mwah.
Wiki iliyopita wananchi Young Africans waliminyana na Ihefu Sports Club katika dimba la kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta mkoani Arusha kwenye mchezo wa nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank na kufanikiwa kuwabugiza mbongomaji hao bao 1-0 katika dakika za jioni. Bao pekee lililofungwa na Stephane Aziz Ki likawapeleka Yanga hatua ya fainali ya michuano hiyo.
Mpira umewekwa katika nafasi, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome katika nafasi, Stefan Comment ça va? Assalamu alaikum. Namaste. Stephane Aziz Ki, mwamba ni yule yule, anapeleka tabasamu kwa Engineer Hersi Said, anapeleka furaha kwa mashabiki wa Young Africans. Stefan Kiaziz anawapa shida Ihefu, anawaambia nyinyi ni wetu. Mwamba kabisa. Nilikwambia sura yake ni ya kutabasamu muda mwingi, sura yake haitishi, lakini ubongo wake una memory za kikatili mno, una tabia za kikatili mno. Guu lake la kushoto akaiunga kama ilivyoletwa. Mali ilitoka Uganda ikaenda Ivory Coast, ikatulizwa kwa uwezo wa hali ya juu, ikapelekwa ndani Burkina Faso, ndio ilimalizwa ndani ya Arusha. Wanachokiona Ihefu ni ile trap and trap, hawaelewi wanachokiona. Mashabiki wa Young Africans wamechizika kwa furaha ambayo wanaipata, wako mbele bao 1-0. Hii ni nusu fainali. Yanga wanahitaji kwenda fainali. Yanga wanataka kupiga hat-trick ya kombe hili.
Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi pamoja na mchezaji bora wa mchezo huo Mudathir Yahya Abbas wakatia neno.
We didn't win the trophy yet. We had to play the final. Very difficult game. In the first half, I think was very tough. We created 3-4 chances, and they created 3-4 chances as well. We have a little bit lucky as well. The second half, I think we dominated completely, but they defended very well. We could score, but we cannot. But I told the player we need to be quiet because we have 30 minutes more. And I think in the last 30 minutes, the Ihefu get more tired, was more easy for us. But what I can tell you, and maybe people can take as excuse, but the pitch don't help a lot. I hope, and I sorry what I say for the people here is fantastic, but to play a final in this pitch is no good for the league. Because for both team, because Ihefu is a team who building up very nice from the back, and you see, we cannot. Almost we conceded one goal in the first half for that, for the pitch. It's very, very difficult. But we tried the two teams. I think was very, very nice game. I congratulate the Ihefu because really was a very, very tough opponent. We knew that, but I'm say hongera sana to my player as well, because they show maturity. They know how to defend, they know how to play, and I think finally we deserve to win.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru walionichagua kwa mchezaji bora na nawashukuru wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kazi ilikuwa ngumu kama unavyoona, nusu finali, hakuna nusu finali ndogo, hii imekuwa nusu finali kubwa, simuona mwenyewe.
Hatimaye wananchi wakapaa mpaka Dodoma kucheza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya wenyeji wa jiji hilo Dodoma Jiji na kufanikiwa kuwachakaza mabao 4, Stephane Aziz Ki akizama kambani mara mbili na kumfanya kuongeza jumla ya mabao kufikia 17 yakimweka kileleni mwa wafungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Hivi ndivyo namna Yanga walivyomchapa vibaya Dodoma Jiji.
Joyce Lomalisa weka cross ndani kwa Gift Fred, nafasi, oh yes! Anaidaka Aaron Ali Kalambo, lakini ni baada ya kwamba tayari imekwisha vuka touchline. Ni mpira uliovuka mstari wa goli na mwamuzi Ahmed Arajiga anawaambia Dodoma Jiji wekeni mkaanze pale. Aaron Kalambo akishangaa, wananchi wakishangilia la uongozi, goli ambalo linawekwa kambani na Clement Francis Mzize. Yalimwagwa maji yakatua yalipotakiwa kutua kwenye kichwa cha Clement Mzize, akaujaza kambani na kuambia Dodoma Jiji ni rahisi kuzunguka mbuyu lakini si kukumbatia. Wananchi Young Africans kwenye kilele cha furaha, si za ubingwa tu, lakini ni za mwendelezo wa matokeo chanya. Apollo Paul Peter wanasema siku zote msiba unaanza na wafiwa, alafu waombolezaji wanafuata. Kile ambacho wananchi wamekipanga kwenye mchezo huu, kwa maana ya kumpa zawadi Gamondi. Nafasi kwa Dodoma Jiji, mpira mwingine ambao unapita kwenye miguu ya Salmin Idi Hoza. Kuna vitu ukipewa ukiendelea kuomba, basi unaweza ukapewa gunia la chao ujikune, au ukapewa kidonda ufukuze nzi. Hoza, mpira mwingine unapita, unaikwa tena cross ndani huko, wanakataa tena wananchi. Salmin Hoza anaujaza tena kwa Peter Kasunda anakutwa, lakini wanakataa tena kupitia Zawadi Mauya. Penalty! Dodoma Jiji wanafanya makosa ambayo hawakutakiwa kuyafanya. Siki aliuweka katika nafasi ambayo alikuwa anakwenda kumsalimu mlinda mlango Aaron Kalambo, lakini Agustino Samson Nsata akayafanya makosa, na mwamuzi Ahmed Arajiga hakusita wala kupepesa, anasema huo ni mkwaju wa penalty. 1, 2, 3. Master Key! Vipo vikaukavyo, lakini si kinywa kukauka mate. Stephane Aziz Ki anasema anayo unfinished business, kuna jambo bado halijakwisha. Imesimama kamati ya utendaji ya Young Africans kufurahia ambacho kinafanywa na mwamba kutoka Ouagadougou. Stephane Aziz Ki alimtesa na kumtaabisha mlinda mlango Aaron Kalambo, upande wa pili akawafurahisha wananchi Young Africans. Dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza, Rajab Habib Saif, hesabu zao hazijazaa matunda, wanaondoka wananchi, anaondoka Kibwana Shomari sasa, ni kwa pasi moja ya kupenyeza, akiekewa Clement Mzize anapita. Clement Francis Mzize, Mzize! Stephane Aziz Ki, kipenzi cha wananchi, mwamba wa Ouagadougou, anaandika goli la 17 akimfurahisha Mheshimiwa George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Young Africans. Wananchi Young Africans wapo kwenye kilele cha furaha. Kama kuna kipindi ambacho shabiki wa Yanga unaweza kumfanyia operation bila ganzi ni wakati huu, wakiwa wamezidiwa, wamelewa na raha za Young Africans, lakini pia kiwango cha Young Africans. Kama haitoshi, magoli ya Stephane Aziz Ki ambaye rasmi anakaa juu juu kwenye orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC. Joseph Gede katika mwendo sasa. Joseph Gede ameitenga kwa Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi! Usiseme haitakauka kama bado jua halijazama. Dodoma Jiji wanakiona cha mtema kuni. Dodoma Jiji wanaonyesha kile ambacho kilimfanya sungura kuwa na mkia mfupi. Bado hawajamaliza ambacho wamedhamiria msimu huu. Dodoma, Joseph Gede aliangalia kulia na kushoto kama ambaye anavuka barabara, akamwona Maxi Mpia Nzengeli, akautengeneza katika mazingira ambayo anaamini kabisa atakapoweka mlinda mlango Aaron Kalambo hatauona, na kweli hakuona. Nani kaona? Maxi Mpia Nzengeli na goli la nne la wananchi Young Africans. Wametota, wameloa.
Huyu hapa kinara wa mabao ya ligi kuu ya NBC Stephane Aziz Ki akieleza namna alivyochukulia umuhimu swala la kufunga kwa ajili ya timu yake, huku akimtakia kila la heri mpinzani wake Faisal Salum Feitoto.
Honestly, for me, the more important is a 3 points. Because if I have to do top scorer, it's because my team, they will win the game.
Kiukweli kitu muhimu zaidi kwangu ni alama tatu.
So for me, I'm happy first for the team.
Kama natakiwa kuwa mfungaji bora ni kwa sababu ya timu yangu.
So I get two goals, I scored two goals today.
Mimi ninafurahi kwa ajili ya timu yangu.
But I will continue to score. It's not about top scorer, but thank God I scored two goals today.
Namshukuru Mungu nimefunga magoli mawili. Nitaendelea kufunga, sio kwa sababu ya ufungaji bora, ni kwa ajili ya timu yangu.
But I will continue to score. It's not about top scorer, but it's about the team.
Kama itatokea nafasi ya kushinda mechi, kitu cha kwanza nitashinda kwa ajili ya timu yangu.
It's about my level also. If I have the opportunity to win the game, first of all, I will win for my team.
Nitafunga, lakini sipambanii ufungaji bora, bali alama tatu.
And then if I have the opportunity to score more goals, I will score. But I'm not fighting for top scorer, only 3 points. For me, it's always positive, because I wish him always all the best. And I'm friend. I will always be friend with him.
Kwangu mimi mara zote nina mtazamo chanya, namtakia kila la heri mara zote.
So when he scores, so for me, it's something good, because now I know so the people talking too much about him, positive, sometimes good, sometimes bad.
Nitabaki kuwa rafiki yake. Anapofunga ni nzuri kwangu. Najua watu wanazungumza mengi kuhusu yeye, mazuri na mabaya.
So to maintain his level like that, I'm really happy for him because he's my friend.
Anapofunga ni nzuri kwake zaidi kwa sababu ni rafiki yangu.
And then this competition is positive because always like I have to do more.
Ushindani huu ni chanya kwa sababu natakiwa kufanya zaidi na yeye afanye zaidi. Kwa hiyo ni chanya kwa kila mmoja.
Also, him also he have to do more. So it's good and it's positive for everyone.
Sasa tuhamie kwa wadhamini wa ligi kuu ya NBC, Benki Kuu ya Biashara NBC, ambao watadhamini shughuli nzima ya ubingwa inayotarajiwa kufanyika Jumamosi hii, ambapo klabu ya Yanga itamenyana na Tabora United dimbani Benjamin Mkapa. Hawa hapa wawakilishi kutoka benki ya NBC, Godwin Semunyu, mkuu wa mahusiano ya umma na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, wakifafanua jambo kubwa litakalotokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Kubwa zaidi pia kwa wanachama wa klabu ya Yanga ni wakaribishe kutumia kadi yao ya Mwananchi ambayo ni kadi inasaidia kuweza kulipia malipo yako ya wanachama. Kwa kutumia shilingi zako 34,000 utaweza kupata kadi hii, na siku hii ya event ya hii sherehe kubwa tutakuwepo kwenye activation yote, kwenye parade kuweza kufungua akaunti hii. Mwanachama mpenzi wa klabu ya Yanga, sasa ni muda wako wa kuwa mwanachama ili uweze kufanikisha hili. Kadi hizi pamoja na kwamba zinatumika kwenye maeneo yote yenye matawi yetu na mtandao wa Visa, lakini pia ziko powered na Ncard. Kwa hiyo unaweza kununua tiketi za mechi kwa kutumia, ambayo ni kadi pekee nchini ambayo ina uwezo huo. Kwa hiyo unaweza pia kulipia malipo katika feri na sehemu zote za TAMESA. Niseme kadi hizi zinapatikana kupitia matawi yetu kama nilivyosema, lakini pia kwa wakala wetu zaidi ya 16,000 nchi nzima. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wa klabu na wapenzi wa klabu ya Yanga kununua kadi hii na kuwa wanachama, lakini pia itawasaidia kuchangia timu yao.
Tuna sherehe kubwa haijawahi kutokea, sio Tanzania, Afrika hii yote haijawahi kutokea pati kubwa la ubingwa kama tutakaofanya tarehe 25 pale Benjamin Mkapa. Natoa wapi kiburi? NBC. Wakasema tusiishie tu kudhamini mara sijui nini, mechi imechezwa na nini. Tukifika mwisho mtu anayekuwa bingwa aje asherekee kweli. Yaani sawa sawa umetoa pale ada ya mtoto wako miaka 4, kafika form 4, kafaulu, unamfanyia kapati. Sio tu namba nimekulipia ada jukumu langu, a a.
NBC wamesema tumetoa hela, mmeshindana, aliyeshinda tunakwenda kumfanyia sherehe. Sasa sisi Yanga mnatujua kwenye upande wa sherehe tunapendaga sifa. Tunapendaga sifa na NBC amekuja kutuongezea nguvu kwenye sifa zetu. Namba moja. Namba moja. Miaka yote hii mmekuwa mkishuhudia ubingwa, yani lile kombe lile la NBC Premier, lile kombe lile huwa mnaenda macho mnaweka pale mlangoni, wanatoka ushers kama wanne wanatembea, mdogo wangu Move Vibe type anatafuta picha zake za ajabu ajabu pale, kombe linawekwa pale juu pale. Safari hii NBC wamesema hapana, tunakuja na style tofauti. Yanga mnataka nini? Hela, mtu mwenye hela mnataka nini? Tukawaambia NBC tunataka tuinyamazishe Afrika hii. Nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Jumamosi ya tarehe 25, siku ya kibingwa, asubuhi na mapema saa 5 kamili asubuhi, wakati watu wakiwa wanaingia Benjamin Mkapa, NBC Bank wameandaa ni nini ile kitaalamu? Yaani wameandaa, nilikuwa na jina la kizungu nimelikosa. Wameandaa helikopta maalum ya kufanya paredi ya kombe letu Dar es Salaam nzima. Yaani Kawe, Mbagala, sijui Kigamboni, Yombo, kote ubingwa kombe la NBC Premier League season hii ambalo Yanga tunakwenda kukabidhiwa na lenyewe tutafanya paredi ya angani. Yaani na malaika huko watakao wanaona Yanga wao kombe lao linapita huko juu huko. Gabrieli sijui Mikaeli wanaambiana nini hiyo? Ambia Yanga kombe lao hilo. NBC hao. Tarehe 25 asubuhi tunafanya paredi ya juu kwanza. Champion, ubingwa unatembea namna hii. Na tumemwambia atakaye rusha yako maeneo inaenda juu, yako maeneo inashuka chini. Kifika tandika wafungue madirisha watazame, hili ndio kombe la Yanga linapita. Alafu linakuja pale makao makuu kidogo, pata kama atakuanguka hivi, linaenda tena juu kidogo. Alafu linazunguka. Mchana inshallah saa 9 lile helikopta linatua pale Benjamin Mkapa. Mule mule ndani. Mule mule Benjamin Mkapa ambako wananchi tumeshajaa, tunakwenda kulipokea kombe letu. Mule mule ndani.
Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe anawaalika wananchi kuelekea siku ya tarehe 25 wakisherehekea ubingwa wao wa 30 kwenye dimba la
Na ndio maana tumesema tarehe 25 ni siku ya kibingwa. Kama sio bingwa kaa nyumbani. Tarehe 25 ni siku ya Jumamosi, huna kazi. Wanaotoka majumbani ni mabingwa tu. We sio bingwa, ndani. Tuliza bolo. Mabingwa wote siku hiyo tuko nje. Tunaelekea Benjamin Mkapa kwenda kuchukua ubingwa wetu, kukabidhiwa kombe letu mara ya tatu. Na kanuni iko wazi. Mara ya tatu maana yake mwali wetu. Tatu wetu, jumla jumla. Yaani hakuna si nenda rudi, ni wetu. Kama ndoa ndo duniani na akhira hii. Kufa kuzikana. Yaani Yanga na Asubuhi hii ya tarehe 25 hii, hiyo saa 5 wakati mageti yanafunguliwa watu wanaingia, kwa mara ya kwanza mtakwenda kushuhudia surprise kubwa ikitokea Dar es Salaam. Tarehe 25 saa 5 wakati mageti yakifunguliwa watu wakianza kuingia Benjamin Mkapa, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu nchi hii mtakwenda kushuhudia surprise kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Siwaambii, mtaiona. Saa 5 asubuhi mtaanza kuona surprise kubwa ambayo Young Africans tumeiandaa siku hiyo. Tunataka siku hiyo huu mji uchangamke, yani mji uwe mji wa mabingwa. Na ndio maana tukasema kuepuka matatizo mengine mengine, kama sio bingwa tuliza ball, kaa ndani. Kitulize ndani, usije nje. Nje wako mabingwa wanasherehekea, tutakukwaza, tukaa ndani. Tuache sisi jasho tulilovuja kutoka mwezi wa 8 tusherekee siku ya Jumamosi. Kaa ndani. Acha wanayanga watoke na jezi zao za kibingwa, acha wanayanga watoke na bendera zao, watembee mji mzima waje Benjamin Mkapa. Najua natangaza leo wanayanga kutoka Morogoro, Dodoma, Mwanza, Shinyanga, sijui Arusha, sehemu zote, Mtwara huko, Songea, anzeni safari. Jumamosi tunakutana Benjamin Mkapa. Dar es Salaam inakuwa ya mabingwa, ni kijani na njano basi, kijani njano Dar es Salaam. Na saa 5 kamili asubuhi tunakwenda kuwapa surprise kubwa ambayo hamjawahi kuishuhudia. Ni waandishi wote hamjawahi kuishuhudia wote. Hautazikuta kwenye system pale. Zote tiketi za kibingwa hizo zimeshachukuliwa tayari.
Tuhitimishe Yanga TV kwa kutazama tambo za mashabiki wa Yanga baada ya kutoa ubingwa wa 30 wa ligi kuu na mtazamo wao kuelekea siku ya tarehe 25 wakimkabili Tabora United. Wenyewe wasema ni mwendo wa kibingwa tu.
Yanga Babati tuendelee kukata kadi zetu za wanachama, tulipie 29,000 kwa sababu hiyo pia inatujenga sisi kuzuia wachezaji ambao hawa wachezaji ambao sisi tunawaona ni bora sana ambao wanatakiwa na timu zingine. Sisi tunapokuwa na mtaji mkubwa wa wanachama ambao wamelipia ada zao, basi inakuwa pia ni nguvu ya pesa ya timu. Kwa hiyo timu inakuwa na pesa, klabu inakuwa na pesa, naona na tuna uwezo wa kufanya jambo lolote, kuzuia mchezaji, kumnunua mchezaji yoyote mkubwa, naona, kwa sababu tu ya kadi.
Mchezo wetu wa Jumamosi utakuwa ni mzuri sana na utakuwa ni wa furaha ambaye hautuumizi sisi kwa sababu tunajua tayari kile tunachokitafuta tulishakipata. Kwa hivyo tutacheza tu kukamilisha nini, lakini lazima tufanye ushindi, tusiharibu ratiba yote.
Tutakuwa tunashangilia kila kona. Oye wachezaji.
Zuzu Pacome katika nafasi, Stefan!
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.